أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Haya, ndugu zangu watazamaji, kuna aya leo nimeona tusimuliane, lakini nilikuwa nataka kusoma tu aya lam ahada ilaikum ya bani adama, lakini nilipoona aya ya kwanza salamun qawlan min rabbir rahim, hapo nikapata nasaha za kusema. Nikaona tena wamtazul yauma ayyuhal mujrimuna, na hapo pia nikapata la kusema. Salamun qawlan min rabbir rahim. Hapa suratu Yasin ndo inapofanyia kazi hapo, lakini pia imenikumbusha kisa cha Khawla bintu cha Maryam al-Ghanawi min qabilati al-Ghina. Bi Maryam al-Ghanawi ni mwanamke mcha Mungu, takia, walia. Alipata kumuota Mtume Muhammad hata kabla hajaingia katika Uislamu, kwa sababu huyu mama aslamat, alipata kuudiriki Uislamu mama huyu Maryamu al-Ghanawish. Habari zake tulipata kuzisoma katika kitabu Suwar min Hayati at-Tabi'iyat. Kuna Suwar min Hayati Tabi'in na kuna Suwari min Hayati Tabi'iyat na kuna Qusasul Anbiya'i na kuna Hayati Sahaba au Hayatu Sahaba au Hikayatu Sahaba au Kanzul Umar. Hivi vyote ni vitabu muhimu sana. Inatakiwa hivi vitabu vya siha, ghayatu siha, tuvisome, ijapokuwa hadithi dhaifu nyingi wanasema zipo katika qasas, simulizi hizi, lakini ni muhimu sana. Qasas al-Anbiya, tunasoma habari na maisha ya mitume, ni muhimu. Lakini hayatu sahaba, tunasoma maisha ya maswahaba ili tupate kuiga. Wanenaji wasema tashabbahu ma'a kiram fa in lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha ma'a kirami falahu. Jifananizeni na watu wema, watu wazuri, qad matu, wale walaokufa. Muhammadun wa suhuba, Muhammadi pamoja na jamaa zake, wale mabwana tujifananize na wao. Fa inna tashabbuha ma'a kiram au fa in lam takunu mithlahum, kama hatujafikia kama wao, na hatufikii. Hivi visa vya wema walopita Kuviiga sisi kuwa kama wao ni vigumu sana, lakini fa inna tashabbuha ma'a kirami falah, kujifananiza na watu wema ni kufuzu kukubwa. Baadhi ya hikayatu sahaba, simulizi, hata kama hadithi tutaambiwa ni dhaifu katika masala ya targhibu, sio ya fatwa, ni rukhsa. Kuna moja kati ya sahaba wa Mtume Thabit bin Dahdaha aliuawa katika vita vya Uhud. Huyu nilisoma katika kitabu cha Sheikh Yusuf Kandhlawi kinaitwa Hayati Sahaba. Kina milango mingi hichi kitabu. Sasa kuna mlango ameita babu tahammuli shadaidi fillahi, alafu kuna mlango unafuata babu jihad. Ni siku nyingi sijakipitisha machoni. Mashallah, ukiwasoma kina Abdullah bin Khudhafa Tasahami, habari zao nzito hawa masahaba, utawapenda tu sahaba wa Mtume. Tuogeleeni huko wale wenye macho Waislamu. Sisi hatuna zamani za kale, zamani za kale ni za hao. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume ni kiigo na wale walomfuata waliiga. Sayyidina Thabitu ibn Dahdaha, historia inatuambia ni katika watu wa mwisho waliouawa katika vita vya Uhud. Nakumbuka hivyo katika mutwala aliofanya mimi, kwa sababu vile vita vilivyochanganya watu walivumisha tayari Mtume wa Mwenyezi Mungu kashauawa sallallahu alaihi wasallam. Thabit bin Dahdaha akasimama, ni mtu wa Madina, asema ya ahlal ansar, ya ahlal ansar, ilayya ilayya, fa in kana Muhammadun qad qutil fa inna Allaha hayyun la yamut faqatilu an dinikum hatta yudhhirhum Allahu wa yansurunakum. Hey jamani, kama mtume kisha kufa basi yeye lazima afe kwa sababu ni binadamu, lakini Allah yupo hai, hafi. Piganieni dini mpaka Allah atakupeni ushindi, atakupeni nusra. Khalid ibn Walid kabla ya kusilimu aliwamaliza hawa wanaume kama kina Khalid tuwasome. Saifullah, upanga Mwenyezi Mungu mkali huyu. Kabla ya kusilimu hakuwahi kushindwa katika vita na baada. Haya, nimefuata nini huko mpaka nikaingia? Aha, nisharudi pale. Kwa hiyo tuache ile historia nisisome ya sahaba. Kwa hiyo ukitoka hapo kuna hayatu tabi'in na hayatu tabi'i tabi'in, na kuna hayatu tabi'iyati na tabi'i tabi'iyati. Sasa kuna sura min hayati tabi'iyati, bwana, ni kitabu mashallah kizuri kweli kweli. Kuna mcha Mungu mmoja anaitwa Rabiatul Adawi, ule alikuja kukutana na mwanachuoni mkubwa Hasan al-Basri katika khitab, kuchumbiwa kuolewa. Huyu Rabiatul Adawi katika wanawake wenye elimu kweli kweli. Sasa kabla hukufika hapa nyuma, kuna kisa cha Maryam al-Ghanawi. Inshallah siku moja nitakuja kukielezea ule mwanzo wake, na Suleiman Farsi ndani yake anahusika katika habari hii. Kwa kifupi, huyu mama alisimuliwa kwa sababu aliona watu wakisherehekea hafalati mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza watu wanakusanyika kwa sababu ya kiumbe nani huyo? Akaeleshwa nabii wa mwisho. Mwisho kabisa aliondoka na fikra kubwa. Watu wanamsimulia juu juu tu, huyu mama hawajui habari zake. Basi haja silimupo, usiku alipolala usingizini mwake akaona maukiba nur, akaona nuru imeng'aa, mtu mwenye nuru. Bi Maryam akamsogelea, akaambia, anta rasulullah annabiyul khatim, ama wewe ndio yule mtume wa mwisho niloelezewa? Akaambia naam, ndo mimi. Akamuota mtume huyu mama usingizini. Kisha baada ya hapo Bi Maryamu alijiwa na mtume akiwa pamoja na Sena Muadhi bin Jabal. Na Muadhi mambo yake mazito ndugu zangu. Akaambia huyu nani? Ambia huyu swahibu yangu. Akauliza, na mimi nitafanyaje ili niwe na mimi katika watu wako, katika swaibu zako, niweje? Mtu ambiwe fakuli, basi we sema tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadur Rasulullah. Mama akapigwa shahada na mtume mwenyewe usingizini. Kisa refu. Alipoamka asubuhi walienda kwa Sayyidina Anas ibn Malik. Sayyidina Anas huyu alimtumikia mtume. Sayyidina Anas katika wale saba bora wapokezi wa hadithi, manake kutoka hawa tano bora wa hadithi kuanzia Abahir, kisha hawa Abadila kama wanne hivi au watatu, Abdullah ibn Masudi, Abdullah ibn Umari, sijui na huyu nilomtaja tena Muadhi. Muadhi haimo katika hao. Katika hao wapokezi wa hadithi kutoka hapo mpaka kuja kwa Mama Aisha peke yao wamepokea hadithi 18,000 za Mtume Muhammad. Yaani ndio tunawaita tano bora. Ina maana hawa waliokuwa chini yao hawakupokea hadithi zaidi ya 1000. Lakini kama Abu Huraira peke yake hadithi ngapi? 3400 sijui na 74. Allah, kwa muda mchache. Huyu mwingine sijui 2000 sijui na ngapi, namna kama hiyo. Haya ni mambo mazuri sana, masha Allah. Mambo ajib, mambo mazito, tayib kabisa. Sasa hizi hadithi za Mtume ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi kweli kweli. Sasa alimuona na Muadhi bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, mama alisilimu. Katika wapokezi sasa nasema Anas miongoni mwao. Na huyu Anas jamani, Ibn Maliki ameanza kumtumikia Mtume tokea angali mtoto mdogo. Sena Anas anasema, Anas, wallahi nimemtumikia Mtume mundhu sughri, tokea mimi kitoto kidogo, lakini tabia za Mtume, anantuma jambo mara siendi, mara anacheza, unajua utoto. Wallahi ma qala liya qattun, hajawahi Mtume hata siku moja kuniambia ya Anas ibn Malik amartuka kadha if'al kadha, ana amartuka kadha wa anta fa'alta kadha, lima fa'alta kadha wa ana amartuka kadha. Allah, amartuka kadha, mimi nimekuamrisha fanya hivi, wa anta fa'alta kadha, lakini wewe umefanya vile. Walima fa'alta kadha, kwa nini ulifanya vile? Wa ana amartu kide, na mimi nilikuambia fanya hivi, kwa nini unafanya hivi? Asema sijai kuisikia kauli hii kwa Mtume. Yani mambo yake ya kimuamala tu, yani muasharati, Mtume hakumlaumu Anas wala hakumnyoshea kidole. Basi hata katika dini, mimi na wewe sio mambo ya muamala, tunalaumiana kwa ajili ya dini. Adhana gani mbovu unatoa adhana namna kama hii bwana? Fatwa gani umetoa? Mtu anafokewa jambo la dini, jambo la dunia. Jambo la dunia Mtume hakufeli kumsokonyoa Sayyidina Anas. Ndio maana katika dini wale watu majabarin, Mtume tukisoma katika Khulasatul Yaqin tuambia kana yuqabiluhum bilhilmi, si ndio hivyo tumesomeshwa? Yuqabiluhum bilhilmi, alikuwa akiwakabili watu kwa maneno ya kidini kwa upole, si upole tu, watawadhu, na kwa unyenyekevu, wasabru watahammal fi ay mashakir, na subira na tahammul, yani uvumilivu ndani yake. Alikuwa na sifa hizi katika kufanya dawa. Mwenyezi Mungu turuzuku sifa za Bwana Mtume Muhammad, ili tukapate kukaa naye meza moja tunywe juisi kesho peponi. Kwa sababu si mimi, hadithi ya huyo huyo Jabir ibn Abdullah nilomtaja, Mtume anasema vipi? Inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni, umeiona hiyo minni, manzilatan wen yaumal qiyamati man hu ahasinukum akhlaq, atakayekuwa karibu na mimi. Tena jamani, nimepunguza kifungu, inna ahabba, nimeisahau, inna ahabbakum ilayya, anayependeza kwangu mimi, wa aqrabukum minni. Maana Kiarabu ukijisogeza na kitu sawa, ukimwambia mtume, ukimwambia mtu Kiarabu minni, yani pamoja na mimi.
Kuwa na mimi, lakini usema anni, yani kuwa mbali na mimi. Kwa hiyo ukimwambia mtu alaika anni, maana umemtukana, wachana na mimi. Kwa hiyo Mtume anasema inna habbakum ilayya wa aqrabukum minni, angalia fasaha ya Mtume, minni ahasinukum akhlaqa, akaeka alifu. Wa inna abghadhakum ilayya wa ab'adukum anni. Umeona sasa, wabaya kwangu mimi ni wenye tabia mbaya. Hadithi inaishia hivyo. Sayyidina Anas ibn Malik akafuatwa asubuhi na bibi huyu akiwa na Suleiman Farsi mpaka kule, wakamsimulia hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ndoto ya huyu bibi. Sayyidina Anas akaitoa hii hadithi, alikuwa bado hajafa, akasema Mtume ashawahi kusema man raani fil manami qad arani haqqan fa inna ash-shaytan la yastati an yatamathala biya, aloniona usingizini mimi kweli. Kwa hiyo mama, wewe ushakuwa Muislamu tayari. Akafundishwa Uislamu. Mtume kaja na nini, katuachia nini? Akasema taraktu fikum amrain, sisi tumekuachieni vitu viwili. Mtume ametuachia urithi wa aina mbili, kitabullah wa sunnatihi. Ahmad Shauki ana kasida yake, shairi yake sema liaimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Kuliani mwao wana tochi kubwa kama ile la kameramani, yani Qur'ani hii. Kushotoni mwao wana sunna, lakini wanatembea kwenye kiza Waislamu cha tabia, kiza cha elimu, kiza cha hekima, namna kama hiyo. Huyu mama akaipenda Qur'ani mpaka nikaikumbuka hii aya, salamun qawla min rabbir rahim. Huyu mama alisema nadhartu lirrahmani nadhura, basi mimi namwahidi Mungu nadhiri, in hafidhtu alquran, siku nikijaliwa kuihifadhi Qurani kichwani mwangu, wallahi la utakallam illa bihi, hivyo nitakuwa sineni chochote ila kila ninaloulizwa mimi maneno yangu Qurani. Alafu wa an ahujja kulla am, kila mwaka kwenda Maka kuhiji lazima, wazuru qabru habibi sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nitakuwa nalitembelea kaburi la mpenzi wangu Mtume Muhammad. Ni kweli aliitekeleza hii nadhiri. Nikwambia aliitekeleza wapi? Imamu Abdullah al-Wasiti, ukishuka chini hapo unakuta habari hizi. Alienda kuhiji Makkah Mukarrama. Sasa katika vichochoro na mji wa Maka akakuta watu wamejaa sehemu, wameng'ang'ania kweli kweli. Baadhi imekuja hivyo, wengine wanasema alikwenda safari ya Maka, alipofika pale asema wajadtu mraa, asema dakhaltu masjidil haram dhata dhuha, niliingia Maka mchana fulani. Katika suari imekuja hivyo, wajadtu mraa, nikamsikia mwanamke takra alquran, akisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu, dhahira alqalbi, nje ya moyo kwa sauti kubwa. Fadanautu minha, nikamsogelea. Lakini upande mwingine ikaja hivi, hapana, wakati yuko katika safari za Maka pale akaona sehemu watu wamejaa. Sasa ukiona watu wamejaa na wewe usipite tu. Akasema kuna ajali, kuna nini? Asema akauliza, maladhi hinak, pale kumekuwaje pale? Akasema faqila li inna fi dhalika almakan fihi imra'atan la tatakallam illa bilquran. Nikaelezwa pale kuna bibi mmoja haongei neno akisemezwa, anazungumza Qur'an. Akasema lazima nishuhudie. Fadanautu minha, na mimi nikamsogelea. Nilivyofika bwana, kweli yuko bibi, kila anachoulizwa Qur'an. Ndio ile Mtume anasema bihadha alkitab, inna Allaha bihadha alkitab, hadithi ya Mtume, yarfa'u aqwaman wa yadha bihi akharin. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kupitia kitabu cha Qur'ani kuna baadhi ya watu Allah atawapa daraja, Mwenyezi Mungu na sisi atupe daraja, na wengine kupitia hii watadhalilika jamanini. Hii Qurani mwingine anadhalilika kupitia hii Qurani. Qurani haitaki mchezo. Asema nilivyomuona yule bibi nikaona na mimi hebu nimpe mtihani, nikamsalimia, assalamu alaiki ya amatallah. Kwa swali imeandikwa hivi, assalamu alaiki ya amatallah, yani amatallah kama mja wa Mwenyezi Mungu. Nione atanijibu nini? Wallahi kwenye Qurani hakuna wa alaikum salam wa rahmatullah, hakuna. Imekuja tu kule kwenye nini ile mujadila, wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi llah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul hasbuhum jahannama yaslawnaha fabi'sal masir. Hivyo wa idha jauka hayyauka, wakija kukusalimia bima lam yuhayyika bihi, sio vile Mungu alivyokusalimia Muhammad. Mwenyezi Mungu alikwambia salamu alayka ayuha nabii, amani iwe juu yako ewe mtukufu wa daraja, na kwa ukarimu wako. Maana salamu alaika katika watu wa nahwu wanasema hiyo ni hurufu khitab, hii ni hurufu khitab. Kwa hiyo jibu la mtume sahihi ilikuwa aseme wa alayya salam, akiongeza wala Fatimati binti wa zawjati Khadijata, namna kama hiyo. Lakini mtume kusoma radhi ya umimi hana. Umimi unaitwa ananiyu, ule wananiyu, ule umimi hana. Kila kitu atakagawane na wote. Basi salamu alayka ya Muhammad, salamu alayka ayuha nabii. Jibu la mtume akasemaje? Wa alaina salam. Ya Rabbi, amani ulizonipa. Hapo ni ngoma wanaita vijana ngoma sidrati muntaha, Jibril hajafika hapo. Yani ni sehemu ambayo laqad laqiya habibun wa mahabubun fama tamma thalithun, ni sehemu ambayo alikutana mpenzi na apendwaye, hakuna watatu hapo, Muhammadur Rasulullah na Mola wake. La mwanzo, assalamu alayka ayuha nabii, amani iwe juu yako. Mtu sema wa alaina salam. Hii salamu Mwenyezi Mungu yeye huwa salamu. Mwenyezi Mungu harejeshewi salamu, huambii Mwenyezi Mungu alaikum salam. Abdullah bin Mas'ud zamani anasema katika tashahudi tukasema assalamu ala Allah wa ala Jibril wa ala Mikail, alikuwa akisema hivyo. Angalia hata alipokuja Jibrail akamwambia nani huyu? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfikishie Khadija salamu hizi, mwambie Mwenyezi Mungu anamsalimia Khadija. Katika wanawake msisahau ambao salamu spesheli zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana wewe akikusalimia ukizisikia salamu zimetumwa redioni kwa ajili yako, basi ile sehemu utairekodi na hufuti maisha. Au kama ni gazeti, sijui rafiki wa wapi, rais wapi akakusalimia, lile utaliweka mpaka mjukuu wa saba. Rais fulani, unaona hii hapa, ashai kunisalimia zamani. Sasa huyu ni Allah. Anamtuma Jibril, nenda kamwambie Khadija mimi namsalimia. Angalia Bi Khadija akaambia, inna Jibrila yukriuki salam, Jibril anakusalimia salamu zilizotoka kwake Rahmani. Saida Khadija asema Allahu huwa salam, hakusema wa alaihi salamu. Sa Allah huwa salam, Allahu huwa salam wala Jibril alaihi salatu wassalam. Asa Allah mwenyewe ndo amani, lakini na Jibril zimporomokea amani hizi. Na mtume amesema assalamu alayka ayuha nabiyyu, akasema mtume wa alaina salam, na sote hizi amani zitupate. Nani? Ayi maashara al-anbiyai wal mursalin, mitume wote na manabii uliotutuma. Mbona waumini wako hujawataja, umewasahau? Mtume hajasahau, alikuwa ni arib, alikuwa ni zaki wa dhaki. Akamalizia wa ala ibadillahi salihin, hata waja Mungu wote walokuwa wema mpaka kina sisi tumezipata, alhamdulillah. Hongera sana Mtume, lazima tukushukuru na tutoe mbu zawadi moja ya kumsalia Mtume. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ali washabi wasallim. Hii ni zawadi ndogo tu ambazo inatakiwa tumpe Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tumeona ndani ya Qur'ani wakikusalimia hawa Mayahudi sio vile Mungu alivyokusalimia. Wao walikuwa wakimwambia Mtume asama alaika. Mayahudi Mtume aliwakuta half to half pale Madina, wako sawa sawa na watu wa Madina, wana lugha yao ya Kiyahudi na Kiarabu pia wanajua, na wanajua vizuri kwa sababu wanabadilisha mpaka lugha. Ya ayyuhalladhina amanu, ile katika Suratu Baqara Allah asema enyi waumini, nini? La taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. La taqulu ra'ina, angalia umeshabadilisha, msimwambie Mtume ra'ina, tuchunge hii ra'ina, manake ukitafsiri tena manake kama mwehu mwenda azimu. Kwa hiyo wanaingizia kijanja tu kuficha maneno kwamba ili watu wamtukane kisailensa Mtume. Mungu kaliona hilo, asema msiseme hivyo, waqulu ndhurna, mwambie ni Mtume tuangalie, sio tuchunge chunge. Sasa hata hapa walikuwa wakisema assalamu alayka ya Muhammad, kwa haraka haraka unasikia salamu alaikum, lakini assalamu alayka yaksudu lana wal mauti alayhi, watu wabaya hamwambia salamu alaikum, assalamu alaika, wanamtukana Mtume na kumlani, umauti uwe juu yako. Mama Aisha akawaambia, na nyinyi juu yenu laana na nini, kunu kiradatan khasin, manyani. Mtume akamwambia, akamplizi, hata usiwatukane. Na hapa jamanini, kuhusiana na salamu tusikilizane vizuri eh? Tukihusiana salamu kwanza, hata mtu usimsalimie tu salamu alaikum, anza kwa nakira assalamu alaikum. Sasa salamu alaikum nani sasa anajulikana? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na usikize vizuri, maana salamu alaikum sheikh, akulani huyo, mwambie rudia, sio salamu alaikum, amna salamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Anze tena, kuta mtu ndani ya sala salamu alaikum wa salamu alaikum, ishi man hu salam ibda asal hivi hivi, alifu fata kasiri, hivi vina maana kweli kweli, usivione kwamba ni mtu mchezo mchezo. Assalamu alaikum, huo ndio ukamilifu wa salamu. Na swala lazima imalizikie na salamu ya mwanzo, ni fardhi. Tahrimu hatakbir wa tahlilu hataslim. Kuihirimia sala bwana ni takbira, kuihalalisha sala imeisha salamu. Kwa hiyo assalamu alaykum. Basi ngoja tusiingie huko, watu wa lugha yenyewe akatukamata na sofani yetu ngata. Haya basi, inshallah, jazakumullah khair. Sasa hapa ndugu zangu wapenzi, Imamu Abdullah al-Wasiti akamchokoza yule mama akamwambia, assalamu alayki ya amatallah. Nione atajibu nini. Akasema faraddat ilayya salamu qailatan, basi alirejeshea salamu yule mama akanaambia, akasoma hii aya, salamu qawlan min rabbir rahim, salamu qawlan min rabbir rahim. Hiyo ndio salamu. Akaona huyu wapi, kabahatisha aache mambo yake, akamtafuta sehemu nyingine. Malladhi jaa biki ila huna, kwa nini umekuja hapa? Mama akachomoa aya nyingine, alikuwa hafidha. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Watu wanakuja kwa ajili ya Mungu kuhiji, unaulizaje? Imamu akauliza, eish ismik, ma ismuki, unaitwa nani? Mama akasoma, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadhat, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat minha makanan sharqiyya. Maana limetajwa kwa Maryam, ina maana akimaanisha mimi na Maryam. Imamu akaona hii habari nzito, akaona wacha ni mchokoze ashindwe, akamuuliza hal mutazawijati anti, umeolewa?
Mama akasema, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashyaa in tubda lakum tasuukum, enyi mloamini msiulize mambo, mkiwekewa wazi hamtofurahi. Labda umenipenda afu mimi ni mke wa mtu itakuwaje? Ndio jibu hilo. Si akapita uchochoro mwingine akaambia, basi sawa sawa, hal indaki aulad, umpata watoto? Akaambia, wayahab liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Mwenyezi Mungu bwana akikupa anakupa, akikupenda anakupa watoto wa kiume. Akamuuliza, sawa, masmauhum, hebu nipe majina yao, alimradi akose tu. Akaambia, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, wa mwanzo huyo. Wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Kwa hiyo kuna Ibrahim, kuna Musa, kuna mwingine huyo Daudi. Akasema kweli shughuli nzito. Akasema, nikamuuliza, fa aina taakilin, fa aina taakilin. Hizi ni dhamiri za kitabu eh? Fa aina taakilin, unakula wapi wewe? Wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, chochote kinachotambaa kwenye ardhi Mwenyezi Mungu ameshakiwekea riziki yake. Na pale kwenye kitabu kuna aya nyingine pia waliitumia, ni ikhtilafu ya historia. Akamwambia vizuri sana, vizuri sana, imependeza. Akamwambia, lakini unakuwaje peke yako bila maini wala rafiq? Mwanamke peke yako hapa Saudia tu umekaa kaa tu vipi? Akaambia, wa huwa ma'akum aina ma kuntum thumma yunabbiukum bima amilu yawmal qiyama inna Allaha bikulli shay'in alim. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah asema katika suratu Mujadala, yupo pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. Akaambia vizuri, lakini kuna mambo ya mke na mume bwana, upate utulivu. Angalia imamu alivyomchokoza yule mama, akamwambia walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ni kweli kabisa, kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata utulivu. Akaambia sawa. Basi anasema imamu, laqad dhanantu annaha dhalat, nikajua basi huyu mwanamke labda amepotea, sijui hana pa kwenda, mwanamke mwenyewe haongei Kiarabu cha kawaida, anaongea Qurani tupu. Fatasaalha, nikamuuliza ayatu hamra, e bibi we, min aina aqbalti, kwani we unaenda wapi? Angalia, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidi alharami ila almasjidi alaqsa. Ambia sijapotea, ametakasika alomtoa mja wake msikiti mtukufu wa Maka kwenda msikiti wa Palestine. Ina maana mimi natoka Maka, safari yangu Palestine. Akaambia turidina antarqabati naqa, utakubali nikupandishe kidogo? Ambia haya basi nikupe lifti. Akasema yule mama akajibu, wama tunfiku min khairin fa inna Allaha bihi alim, mkitoa kheri yote Mungu anajua. Akakubali kupanda. Sasa wakati anapanda, si unajua ngamia refu tena, na yule ni mama tena. Basi akamwambia imamu, kul lilmu'minina yaghuddu min absarihim yahfadhu furujahum. Hawa tabiiyati hawa, wallahi tuachane nao hawa. Yani wallahi nasema kuna baadhi ya tabiiyati sahaba walikuwa wakikutana nao wanawaambia, Yani wewe ungekuwa zama za Mtume, yani Mtume angekupenda sana bro. We kuna tabiiyati mmoja alikuwa akielezea historia ya sahaba wa Mtume Abdallah bin Umar. Akafika msikitini Abdallah bin Umar akakuta mhadhara sahaba anachambua historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhudi, anaeleza katika, hapana, Abdallah bin Umar sio Badri. Moja kati ya vita alopi nafikiri Muraisi. Sawa, hata katika Uhudi alikataliwa, huyo alikuwa mdogo kama kwenye miaka 13, japo alisilimu kabla ya babake Umar, tuelewane, lakini mdogo, alisilimu mapema. Tena siku alivyosilimu Amir al-Mu'minin Umar, anamuita mwanae Abdallah bin Umar, Umar taal taal, khair khair, njoo khair. Ambia khairi gani mzee? Ambia mwenzio mimi nishakuwa Muislamu mwanangu, kuwa Muislamu. Akamwambia wewe unaniambia sasa hivi mimi nishahifadhi hadithi kibao, mimi mwenzio Muislamu tokea zamani. Hiyo kipepsi koili alimtandika nayo ya kichwa, ambia sasa unanipigaje hivi? Ambia wewe mtoto mbaya sana, mzee wako naenda motoni hata uniambii unasilimu kisiri siri. Akaambia tatizo, punguza ukali, ningekwambia tungeelewana. Mara nyingine ukali ukizidi upati kuelezwa baadhi ya vitu vingine. Alisilimu mapema huyu kijana huyu, mashallah, na ni muhadithi, anashindana na mama Aisha upokezi wa hadithi Abdullah bin Umar. Tena mimi naweza nikakwambia baada ya Abu Huraira mpe namba yeye katika upokezi wa hadithi pamoja na umri wake. Sasa mbona na mimi nina taabu sasa huko kwenye Abdullah bin Umar nilifuata nini tena? Hai, nikumbushe sasa. Hata mshasahau. Haya sasa, Mtume sallallahu alaihi wasallama tunasonga naye habari hii. Ehe, shakumbuka. Ina maana alikuwa akihadithiwa vita, alikuwemo pamoja na Mtume ghazwa. Akamsikia tabiina mmoja ameichambua ile habari, ile safari. Hajui kwamba sahaba anayemsimulia yuko hapa, anajua kishakufa pengine zamani. Alipomaliza muhadhara wa ila huna salamu alaikum, Abdallah bin Umar akaenda akamshika mkono yule tabiina, barakallah, mabruku ya habibi, mabruk, Allah yaftah alayki ya akhi. Ambia shukran shukran, ambia sheikh jazakallah khair. Ambia ataarifu Abdallah bin Umar? Unamjua Abdallah bin Umar? Ambia wallahi mush arifu ya habibi, huwa min as-sahaba alkibaru sahaba, masha Allah, barakallah fihim wa radiyallahu anhu. Ambia usiombe dua nyingi sijafa. Abdallah bin Umar ndo nilikuwa mimi. Ambia la ilaha illallah, subhanallah subhanallah. Ambia nini? Akaambia wallahi ningejua upo nisingetoa hata kilima kimoja heshima. Na vipi nitaieleza historia yako na naeleza kwa mapungufu na we mwenyewe uko hapa. Akasema sasa nisikilize, kwa njia hii dini itabakia maisha, kwa njia hii dini itabakia maisha, na Allah atailinda dini. Hayo ulioyaeleza ni mimi kweli ulikuwa ukichambua historia yangu. Ningepewa mimi uwanja huo nieleze, hata mimi nisingeweza, kwa sababu mengine nimesahau. Umenikumbusha wewe leo, umenikumbusha leo, umeeleza fasaha zaidi. Angalia tabiina alivyokuwa na hatari. Sasa mtizame tabiina kama huyu, tabiiyati kama huyu mwana mama atembea na Qur'ani. Anasema alivyopanda juu ya mnyama akasoma dua ya kipando ambayo ni Qur'ani, subhanalladhi sakhara lana. Sasa imamu akawa anaondoka naye na yule mnyama. Anasema sasa nikasema nimuoneshe mbwembwe kama atakosa aya katika Qur'ani. Si akaanza kupeleka spidi yule ngamia kumtisha. Mama alitumia Qur'ani, waqsid fi mashik, Luqmani, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Akapiga Furqani, akapiga Luqmani. Anasema tukaenda shweya shweya. Akasema sasa wacha niimbe kwa nguvu ili kumtia kero tu. Akanisomea haya Luqmani, waghdud min sautik inna ankara al-aswati la sautu al-hamir. Ambia baba, sauti mbovu kama ya punda, punguza sauti. La ilaha illa. Ambia tukaenda kimya kimya. Tulipofika huko tunakofika, akashuka juu ya mnyama. Nikamwambia hapa kwangu, aturidina taama, sasa nikupe chakula ule, maana ni muda mrefu. Hakunijibu hivi hivi, akanipiga haya. Asema fasharati ili, asema kumwambia Bi Maryam, alimwambiaje nyuma ya aya kidogo. Mwisho akasema nadhartu lirrahmani sauma Faquli inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Basi naye akatumia aya ile, inni nadhartu lirrahmani sauma. Sababu Bi Maryam alivyokuja na ujauzito aliambiwa zungumza Maryamu, fasharat ilai, akamwashiria mtoto Isa aongee. Wakauliza kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, tutaongeaje na mtoto yupo ulezini? Ongea mwenyewe. Ndio akasema inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya. Yani ukisema saum kwa Kiarabu wanasema ulama wa usuli wanasemaje? Yani hiya kalimatun mushtarakatun baina maanayaini min maaniha kathira, yani kuna neno linaweza likana maana mbili au zaidi. Kwa hiyo ukisema saum maanahu al-imsaku bima'ruf min al-akli wa shurb, ni kwa chakula kunaitwa saumu. Lakini pia ukisema saumu huwa sumtu, kukaa kimya. Sasa huyu alimaanisha Maryam yeye mimi siongei, ama huyu alimaanisha nimefunga, inni nadhartu lirrahmani sauma. Kwa hiyo alisibu. Faghabati shamsu, si ikaingia magharibi kama hivi sasa tutaenda sali. Akawaita watoto ili awaagize chakula. Nikasema sasa hapa na mnyaka, nione haya ya kuagiza magimbi saa hizi. Ewe mama huyu, hata mimi mwenyewe hiyo haya sina. Lakini wallahi alitoa, fab'athu ahadakum biwarikikum ila hadhihi almadina, sawa, ayuha azka ta, akatafute chakula kizuri, asema falyanzuru ahadukum fab'athu ahadukum biwarikikum hadhihi ila almadina falyanzuru ayuha azka ta'aman wala yush'iranna bikum ahada. Katika Suratu Kafi, wale watu waliokimbia pangoni walisema mmoja wenu sasa atumwe akatafute chakula asionekane nani. Basi naye akatumia aya hiyo, watoto wakaenda sokoni. Walipoenda sokoni wakarudi, wakamletea chakula, akalat kalila, akala, watajaat kalila, akawa akalala kidogo, akaamka akawa anatataharaki ile kupaparika, anahangaika, mara ananyosha miguu. Imamu naye akauliza, ya amatallah ma sha'anuki wama asabaki, una nini mbona bibi unahangaika? Aliongea neno zito, akamwambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kila nafsi itakufa, na wallahi kila nafsi itakufa. Malaika zamani waliposikia maneno haya, kullu nafsin dha'iqatul maut, wakasema nahnu lasna nufus lan namut, ama sisi sio nafsi, hatufi. Nahnu arwahu samaa, sisi bwana jamani ni roho za mbinguni, tutakufaje sisi? Mwenyezi Mungu akaongeza kullu shay'in hali kulli shay'in fan kullu man 'alayha fan kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram fabiayyi alai rabbikuma tukadhiban. Kila kilichokuwa katika ulimwengu kitatoweka. Wakasema sisi hatupo huko ulimwenguni, nahnu sukanu sama, sisi tunaishi huko akhera, tutakufaje? Mwenyezi Mungu anasema kulli shay'in halikun illa wajha, basi kila kitu kitaangamia isipokuwa yeye. Basi wote wakaporomoka kusujudu, wakasema nahnu min ashia, na sisi ni kitu. Kwa hiyo kadhia ya mauti ilikuja kadhia kulia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, huyu mama aliposema maneno haya, imamu akasema unamaanisha nini? Ambia tahamaka, akafa pale pale yule mama mcha Mungu. Yani kauli yake ya mwisho na kusoma Qur'an. Tukamkosha, mambo yakaisha. Anasema tulivyomzika, raaituha fil manami, usiku nikamuota yule mama. Hey, wewe tumekuzika mchana. Nikamwambia ya amatallah Ma faala Allahu biki. Katika kitabu amesema kaifa hal ardhiki ila Allah, Mungu amekupa mandhari gani wewe? Alinijibu aya innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, hakika ya wacha Mungu, Mwenyezi Mungu nasi atujalie wacha Mungu kama hawa, watakuwa katika mabustani na mito. Fi maq'adi sidiqin, jamani sikilizeni maneno haya, fi maq'adi sidiqin, katika makazi ya kweli. Nabnaul buyut wa namutu, subhanallah, man la yamutu. Sisi tunajenga majumba, nyumba inaishi miaka 200, wewe unaikaa miaka 10 umeondoka. Fi maq'adi sidiqin, katika makazi hakika, inda malikin muqtadir, mbele ya mfalme, mbele ya tajiri mwenye uwezo wa kutulisha maisha yote. Hayo ndio ukisikia wala akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio bora na ndio itakayobakia. Darsa hii inaendelea, wacha tuswali salatul magharibi. Tumeimaliza aya ya kwanza, salamun qawlan min rabbir rahim. Alafu tuingie kifungu cha pili, wa mtazu yauma ayuhal mujrimuna, hapo hatukai sana. Alafu tumalizie alam ahda ilaikum ya bani adama la ta'budu shaytani. Inshallah, yalla ila al-musalla inshallah, wa ila huna. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.